Hata hivyo, kabla ya maadhimisho ya Siku ya Sheria, mahakama kwa kushirikiana na wadau tumefanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini muhimu zaidi ni kuwa kutoa elimu kwa wananchi katika sehemu mbalimbali zenye mkusanyiko, mashuleni, katika taasisi na maeneo mbalimbali ya wilaya ya Serengeti toka tarehe 26 mwezi wa kwanza, baada tu ya kuzinduliwa rasmi kwa maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini. Nitumie fursa hii kujulisha umma hii kwamba kwa kipindi cha siku 7 jumla ya wananchi 1500 wamefikiwa katika zoezi la utoaji elimu na utatuzi wa masuala mbalimbali ya sheria. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu ya Wiki ya Sheria ni Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufika malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Yapo maeneo mbalimbali ambayo mahakama tumeanza kuyatazama kama sehemu ya mipango ya kutekeleza ili kuendana na kasi ya utekelezaji wa dira unaoanza kutekelezwa 2026. Nyenzo muhimu katika taasisi zote zinazosimamia haki ni usuluhishi ya mashauri ya madai. Mahakama imeanza kuimarisha kujenga mfumo wezeshi itakayochangiza kasi ya utoaji haki katika wigo wa haki madai. Katika hili matumizi ya teknolojia TEHAMA yamekuwa na tija sana katika kuimarisha mfumo wa haki madai. Mifumo hii ambayo kwa sasa tayari inafanya kazi ni pamoja na usimamizi na usikilizwaji mashauri kwa njia ya mtandao. Mahakama ya Tanzania tumeanza kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao badala ya kuandika mienendo ya kesi kwenye karatasi, na mfumo unajulikana kama Electronic Case Management System, ambapo kesi zinasajiliwa kusikilizwa na kusikilizwa kwa njia ya mtandao, na mwisho maamuzi hutolewa katika mfumo kwa ajili ya kusomwa na wadau. Mfumo huu umepunguza muda wa shauri kukaa mahakamani kwa kuwa wadau wa haki madai wamepunguziwa shughuli nyingi zilizokuwa zinafanyika masjala. Hivyo kwa sasa wadau wanasajili mashauri yao wakiwa nyumbani kwa kutumia mfumo huo pasipo kufika mahakamani. Mfumo huu umerahisisha sana utendaji wa mashauri, uendeshaji wa mashauri na kuongeza kasi ya kuamua mashauri.
Katika muktadha huu, tunapojiandaa kutekeleza kuelekea mwaka 2050, ni muhimu kuzingatia nafasi ya haki, utawala wa sheria, utawala bora kama mihimili mikuu ya mafanikio yetu. Haki, ustawi, maendeleo ya wananchi wetu vinategemea pia misingi imara ya sheria na taasisi zinazosimamia haki madai. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ikiwa ni miongoni mwa taasisi zinazosimamia haki madai, ina nafasi kubwa ya kufikia malengo yaliyoadhinishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Hili linajidhihirisha katika mpango mkakati wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali mwaka wa fedha 2021/22 hadi 2025/2026, ambao umeidhinisha vipaumbele vya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu kwa kila mwaka wa fedha ili kuhakikisha kila kinachofanyika katika ofisi hii kinachangia kwa namna moja au nyingine kuharakisha matokeo yanayokusudiwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Kwa kuwa teknolojia ina nafasi kubwa katika Tanzania ya 2050, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu inaendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kisheria kwa kuweka mifumo madhubuti ya TEHAMA na kuweka msisitizo kwa mawakili wa serikali nchini kuendelea kujisajili na kuweka taarifa zao katika rejista ya mfumo wa taarifa za mawakili, Office of Attorney General Management Information System, OAG MIS.
Na tunapopata migogoro, nitumie halaiki hii kuwaomba wananchi wenzangu, tuanzie kwenye ngazi ya familia. Ukiona ngazi ya familia mgogoro umeshindikana, tuende kwenye vyombo vya serikali.
Serikali yetu hii imeundwa kimfumo na waliofanya hivi tunawashukuru sana. Kuna viongozi wa vijiji, wa kata, tarafa, ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo una changamoto anzia kule. Ukiona imeshindikana kabisa, ndio tunakuja kama last resort kuja mahakamani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tukipata migogoro tukatumia viongozi wa serikali au familia, baada ya kutatua tunapatanishwa na tunarudi kufanya kazi kwa pamoja kama jamii. Lakini tukikimbilia upande wa mahakama, wanasema kizungu mahakamani ni win-win situation au lose lose. Yaani ukishinda umeshinda. Ofisi yetu ya mkuu wa wilaya ipo wazi kwa ajili ya kuja kuwasikiliza na kuwapatanisha. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara ya 107b inasema mahakama ni chombo huru, chombo ambacho hakiwezi kuingiliwa. Kwa hiyo nitoe rai kuwaomba wananchi waweze kushiriki, kwa sababu kuna umuhimu mwingi, watajifunza sheria na kujua taratibu mbalimbali za kimahakama. Kwa hiyo tunawaalika waweze kushiriki. Vile vile watumishi wenzangu, kwenye hili sasa tutalichukulia serious. Nakumbuka last time Mashinji alisisitiza sana, lakini this time wamerudi tena nyuma. Kwenye hilo sitakuangusha. Kwa hiyo nita draft barua kali kweli kweli, na mimi mwenyewe ni mwanasheria. Kwa hiyo nitaweka na vifungu pale. Watu wamekeuka kushiriki katika shughuli hii ya muhimu. Leo hii Mheshimiwa Rais ni mgeni rasmi ameshiriki, kwa nini wao wasishiriki?
Kwa kweli sisi tumekuwa wadau wazuri wa mahakama, lakini pia tumekuwa wadau wazuri wa kuvunja sheria, lakini tumekuwa wadau wazuri wa kutafasiri sheria, na tumekuwa wadau wazuri wa kutenda mambo haraka bila kufuata sheria. Lakini yote haya yanafanyika ili mahakama ifanye kazi. Maana bila haya matendo kupatikana, mahakama haiwezi kufanya kazi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaungana na ninyi katika maadhimisho haya.
Sisi kama wanakikundi cha Uwajibikaji Serengeti tumeguswa kuja kushiriki katika maadhimisho ya kilele cha wiki ya sheria ambayo imeadhimishwa leo. Sisi kama wananchi na kama kikundi tunaongozwa na taratibu za kisheria, na katika kuheshimu taratibu hizo za kisheria tumeona pia tuje kujumuika kwenye vyombo vinavyohusika na utoaji wa haki. Na tunaamini kwamba kupitia sasa mashauri haya kuwekwa kidijitali yatatusaidia zaidi sisi kuwa tunapata taarifa kupitia mifumo iliyopo ya kimawasiliano, lakini pia tunaamini kwamba hii itarahisisha usogezaji wa mashauri mbele na watu kuweza kupata haki zao kwa wakati.
Kwanza kabisa, yani wawashawishi wananchi kuja. Kwa mfano kama siku ya leo tunaona wananchi ni wachache sana, hakuna motivation yoyote iliyotumika kuwaambia, ndio maana wamekuwa wachache. Kwa hiyo waongeze motivators, waongeze motivation kwa hao watu.
Leo tumefika mahakama ya wilaya kwenye hitimisho la wiki ya kisheria. Sisi tukiwa kama wanafunzi wa Mugumu Sekondari tumejifunza mengi, tumejifunza mambo mengi ambayo yatatujengea uwezo tukiwa kama wanafunzi.